Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Muislamu, pokea huu ujumbe wangu kama nasaha, kwa sababu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama alishatupa habari kwamba zama hizi za mwisho patakuja duatu abwabu jahannam, patakuja walinganizi wanaolingania watu kuwapeleka kwenye moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani nasema nazungumza hivyo? Ni kutokana kwa yale ambayo yanayojiri mitandaoni, wakitoa mafuta ya upako, na wengi katika Waislamu wameshapoteza imani zao kuamiliana na Allah subhanahu wa ta'ala. Chukua hili kama umeghafilika, uweze kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani, wanunazzilu min alquran ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin. Hii aya ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anamkumbusha mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akisema, wanunazzilu ilaika wanunazzilu alayka ya Muhammad min alquran ma huwa shifa. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wetu Muhammad sallama, tumekuteremshia juu yako Qur'ani ije kuwa ni kinga. Leo Waislamu hatujui kuisoma Qur'ani, hatujui fadhila za Qur'ani, hatujui ubora wa Qur'ani. Kwa nini? Kwa sababu hatutambui yale ambayo yanayozungumzwa ndani ya Qur'ani. Anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, iqra'ul Qur'an, katika hadithi ambayo anatusimulia ama aliipokea al-Imam Muslim an Abi Umama radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema iqra'ul Qur'an, tuisome Qur'an, fa innahu ya'ti yawma al-qiyama, kwa sababu Qur'ani hiyo itakuja siku hiyo ya Kiyama kuja kuwa ni shafaa, ni shifaa kwetu, ni mbombolezi kwetu, ni loya wetu kwetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Qur'ani itakuja kuwa ni kinga kwetu sisi ambao tunaoisoma Qur'ani. Na akasema tena Rasul sallam, iqra'u zahawaraini, someni sura hizi mbili, Suratul Baqara wa Surat Al-Imran. Ukisoma sura hizi ndugu zangu, hauwezi ukakamatwa na sheitani, hauwezi ukakamatwa na sihri, kalla. Lakini wengi hatujui kusoma Qur'ani, hatujui fadhila za Qur'ani, tumeihama Qur'ani, tumeikimbia Qur'ani, kama gisa alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala kumwambia mtume wetu Muhammad, inna qaumi ittakhadhu hadha alquran mahjura. Sasa ndugu zangu Waislamu, tusikimbii Qur'ani, tuamiliane na Qur'ani. Qur'ani ndiyo iwe mwongozo wetu, kwa sababu Qur'ani ndiyo katiba yetu, Qur'ani ndiyo sheria yetu. Ndugu yangu, acha kudanganyika na hayo mafuta ya upako, isome Qur'ani, ndiyo shifa yako kwa kila kitu. Ndiyo ujumbe wangu kuamsha wewe Muislamu, usiendi kombo wala usipotei, ifuate Qur'ani na uamiliane nayo. Ndugu yako Imamu Yahya katika chaneli yetu hiyo ya Harakati, kuwa nasi mara kwa mara ni elimu tu, ili tumpatilize Allah subhanahu wa ta'ala kwa usahihi. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.